Jengo limeleta mabadiliko makubwa sana kimazingira. Nadhani kwa familia ambazo zinazunguka hapa ambao pia ni wapangaji wa TBA, ni aidha fursa kuweza kukutana na watu tofauti tofauti ambao ni wageni na pia maendeleo ya mtaa. Kwa serikali ni uwekezaji mkubwa na pia ni housing ambayo imeweza kuwezesha wale ambao hawana makazi. Kwa hiyo serikali kwa hapo imefanya jambo zuri sana. Na tofauti na makazi, ni makazi ya kisasa ambayo ukiangalia sio makazi ambayo ni ya kawaida, kwa maana kwamba zamani tushazoea nyumba za serikali zinakuwa za kawaida, lakini sasa hivi wamejitahidi kwamba wanaweka vitu vya kisasa ambao ukiangalia tofauti na nyumba za watu wanaojenga kawaida ni nyumba ambazo zinavutia zaidi. Kwa hiyo serikali imejitahidi.
Na faida naipata kupitia kazi ya TBA kwa sababu nimeweza kufanya mambo mengi ambayo sikuweza kuyafanya hapo nyuma. Kwa mfano, nimeweza kununua kiwanja, nikajenga, nimenunua usafiri wa pikipiki kupitia kazi ya TBA. Miradi ya TBA au ya Wizara ya Ujenzi zinapotokea tunafaidika. Kwa hiyo naomba serikali pia iweze kubuni miradi mbalimbali na sisi vijana wao tuweze kupata ajira nyingi zaidi. Nitoe ombi kwa rais wetu wa Tanzania aweze kuwezesha wizara mbalimbali waweze kukamilisha miradi yao kwa wakati, na pia sisi tuweze kupata ajira. Kwa mfano mimi nikipata ajira kama mkandarasi kwenye jengo hili la TBA nimeweza kuajiri vijana zaidi ya 30 kwa siku. Kwa hiyo inasaidia kuwaondoa vijana mtaani na kuweza kupata ajira kulingana na miradi inayotekelezwa na serikali yetu ya Tanzania.
Tunafurahi, tuna enjoy maendeleo mazuri. Nilifaidika na vingi. Nifaidika na vingi, sikupata changamoto. Wengi walikuwa wanakuja kwangu kula chakula, wana vinywaji, wanafurahia chakula changu, na pia nilikuwa na wananipenda. Enzi zile jengo lilivyokuwa linajengwa na mpaka sasa hivi bado niko pamoja na wenyewe.